OSTV kwa ajili yako.
Bana, habari gani mtazamaji wa OSTV Tanzania? Kwa mara nyingine tunakutana na kusomana hapa hapa kupitia OSTV Tanzania. Asante sana sana, nakwambia asante sana kwa wewe ambaye umefanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Umefanya maamuzi sahihi sana, lakini kama kuna raia ambaye unajua hajafanya hivyo, fanya kumstua asubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mambo yaende sawa kwa asilimia 100 ambazo zimekamilika na kupitiliza pia, au siwe? Nenda Instagram, Facebook na Twitter, tunasimama kama OSTV TZ, unatufuatilia kule, kila kitu kinaenda sawa kwa asilimia zote ambazo zimekamilika na kupitiliza pia. Mkaka ndo kazi, au siwe? Aina udwanzi, unapokea information zote za siasa, burudani, michezo na inspiration ambazo ukizipata zitakutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili, yani kutoka negative kuelekea positive. Mimi naitwa Mohawa Hunter, shout sana kwa director wangu anaitwa Faisal, na leo kamera na mic ya OSTV Tanzania ipo kipande fulani hivi cha Mkana Lady Magomeni, Mtwara Town aka Gas City. Tunapiga story na mshikaji wetu hapa. Jamaa, kwa ajili gani tunapiga naye story? Fuatilia. Ni aje mzee baba?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawa.
Naitwa nani?
Kwa majina naitwa Bushiri Mnyachi. Ni dereva bodaboda pande za Magomeni Mkanaledi stendi mpya.
Magomeni, Mkana Lady stendi mpya. Mzee baba, hizi harakati una mnao muda gani? Yaani tangu umeanza kusukuma chuma, yani ukafanya rasmi hizi harakati zako za bodaboda muda gani?
Kama miaka miwili hivi nyuma, ila sema mwaka wa mwisho kama watatu ndo nimekuja kuona mafanikio ya bodaboda.
Mafanikio ilikuwaje yani mpaka ukaanza kuyaona miaka mitatu na kuja mwaka wa mwisho ndo unayaona mafanikio?
Mwanzo unavyoanza changamoto zinakuwa nyingi, ile pikipiki za deiwaka labda hapa na pale nini, changamoto inakuwa haiko poa. Kwa hiyo unaenda unajizatiti, ukasema mimi nitakuwa na familia, nitakuwa na vitu vingi vya kuvifanya. Kwa hiyo unajizatiti, unachukua pikipiki za mkataba. Nilifuatilia inakuwaje na mienendo yake inakuwa vipi, lakini mwisho wa siku nikampata bosi mmoja, tukaandikishana, tukafika kwa wazee, nikachukua pikipiki mkataba. Yeah.
Ilikuwa mpya kabisa?
Ilikuwa mpya, ni mwaka miezi 12.
Yeah. Kabla ya kuchukua pikipiki ya mkataba, ulikuwa unafanya kazi katika pikipiki zile za kupeleka hela kwa wiki, kwa siku, kwa bosi?
Yeah, nilikuwa nafanya kazi kwa siku 6,000. Ina maana kwa wiki inakuwa kama kitu cha 40,000. Yeah.
Ambayo ukaona kama hailipi hivi.
Ambapo 6,000 hiyo ukiangalia 6,000 na 4,000 sio gepu kubwa. Ikawa 10,000, yani kwamba bora niumie nipeleke 10,000 kwa siku kuliko kupeleka 6,000, ambayo 6,000 hiyo nikifanya ndani ya mwaka inakuwa nimemnufaisha bosi pamoja na pikipiki na kwa yake. Bora niumie kwa muda mfupi ili niendeshe pikipiki ya mkataba kwamba mwaka miezi 12 kwamba nitapeleka 10,000 lakini huku naumia, lakini baadaye najua kwamba kitu kinakuwa changu.
Okay, kwa mtu ambaye alikopo aelewi nini maana ya mkataba, kwamba mkataba unapewa pikipiki au siwe, alafu mnaandikishana miezi 12, alafu wewe unapeleka 10,000 kila siku. Ukishakamilisha pikipiki inakuwa yako, si ndio?
Yeah. Mnaandikishana kwa muda ambao mmenunua pikipiki mpaka muda ambao mtakubaliana na tarehe mlizoanza mpaka mwisho kwa muda wa mwaka miezi 12. Kwa siku, kwa kila siku ukipeleka 10,000 mpaka ukifikisha zile tarehe fresh, kwa hiyo chombo kinakuwa chako. Yeah.
Wewe pikipiki rasmi ni ya mkataba ulichukua mwaka gani?
Pikipiki rasmi ya mkataba nilichukua kama mwaka jana kwenye mwezi wa kama wa kwanza hivi.
Mwezi ile miezi ya mwanzoni mwanzoni 2019 hii.
Mwanzoni kabisa. Yeah, ndo nilivyochukua.
Okay. Kwa hiyo ukasema bana, mimi najitoa hapa, nachukua chuma kila siku inabidi nipeleke 10,000, ikiisha miezi 12 chuma linakuwa langu, si ndio?
Yeah, na miezi yenyewe ikakata. Ndio hivyo tunaona manufaa na familia na mtoto sasa hivi. Nashukuru Mungu maisha yanaenda mdogo mdogo, na matarajio yangu kwamba nisukume kilichokuwepo, nikiangalia kilichokuwepo na nikisukuma nipate hata nyingine.
Okay.
Yeah.
Sasa wakati umechukua pikipiki ya mkataba afu unapiga nayo harakati, changamoto zipi ambazo wewe ulikuwa unakutana nazo? Ile mwanzoni ya kupata uoga au watu labda rafiki zako, watu wako wa karibu wanakuambia mzee, haiwezekani, unajitafutia matatizo.
Mwanzoni lazima uoga upate, kiukweli uoga lazima upate kutokana na maneno ya watu. Unajua kila kitu kina changamoto. Hakuna maisha yanayokuja kirahisi rahisi tu kwamba mi nataka nitoboe, kwamba utoboe kirahisi rahisi, hapana. Hata mtu wote alioendelea au aliotoboa alianza kutoka chini na changamoto nyingi. Changamoto, mtu anakwambia amalizi huyo hiyo pikipiki, sijui ipo vipi. Changamoto za watu wengi tu watakwambia maneno ambayo wewe watakukatisha tamaa, lakini mwisho wa siku ukija kufanikiwa maneno yale uyakuti tena.
Sasa wewe uliweza vipi kukabiliana na maneno ya kukatisha wewe tamaa, ya kukupa changamoto kwamba bana haiwezekani, lakini still wewe ukapambana mpaka ukafanikiwa?
Ujasiri. Yeah.
Okay. Hongera sana. Kwa hiyo chuma lenyewe si ndio ile ambayo tumelikalia hapa?
Yeah, chuma ndo hili hapa. Na natarajia kwamba nisukume niongeze kilichokuwepo, zeni niongeze niweze kupata pikipiki nyingine labda, au nimpe mtu alafu nichukue nyingine, vyovyote nitavyoona mimi, lakini bado kwanza kidogo mpaka nishauriane na waifu. Zeni nitafanya kitu ambacho nimekubaliana na mke wangu.
Mzee, hongera sana. Kwa hiyo sasa hivi pikipiki unaimiliki wewe yako mwenyewe, si ndio?
Yeah.
Mkataba umeisha.
Yeah.
Wale ambao walikuwa wanakuambia maneno ya kukatisha tamaa sasa hivi inakuwaje?
Hamna maneno yale tena.
Sasa hivi washabadilika.
Wamenyooka, yani wananyooka tu. Unajua mnafiki siku zote, siku zote zimnafiki. Wewe ishi naye vile vile kwa jinsi anavyoendesha unafiki wake, wewe ishi naye vile vile, mwisho wa siku ananyooka tu mzee baba. Yeah.
Wewe uliishi ukajua target yangu ni ipi na Mungu amejalia, au sio?
Kikubwa kujituma, kujipa imani na kumwomba Mungu tu ndo mtu wa mwisho.
Akubali. Yeah. Faida zipi ambazo unazipata sasa hivi? Yaani faida ambazo wewe unazozipata kupitia pikipiki ikiwa ndani ya umiliki wako?
Vitu vingi. Yeah. Vitu vingi navipata. Hususan labda nikisema leo nabadilisha hiki mboga mboga nabadilisha kwa wingi, nabadilisha nikisema leo screen flat TV siitaki, nachukua nyingine naweka. Yeah, nikisema kwamba nichukue labda leo sofa hili, vitu vingi kutokana na pesa ambayo inaingia inakuwa haina matumizi makubwa sababu unaimiliki mwenyewe. Yeah.
Msema tuna familia?
Na familia na mtoto anaitwa Imrani. Yeah.
Na mambo yanaenda.
Na mambo yanaenda.
Unamwambiaje kijana mwenzako ambaye anapambana alafu mambo bado hayajakaa sawa?
Yeah, tusikate tamaa. Yeah.
Mambo mchaka mchaka, au sio?
Mchaka mchaka, kazi tu.
Kwa Mungu akipenda sasa hivi itakuwa ndio biashara yetu kubwa hii ya vyombo vya usafiri, au baadaye huenda tutafanya biashara nyingine?
Hapana. Malengo yangu kwa sasa hivi na yani target zangu niko piga. Kwa sababu baba yangu anahusika pale soko kuu Mtwara, ni muuza duka la nguo na ana duka lingine la mabegi. Hapo yani aliniambia kwamba nikakae kwenye duka moja, nikaona nitalizika. Kwa hiyo mimi nataka nipambane nipate kwanza vyangu. Kwa hiyo target yangu nikiongeza kama kiasi fulani hivi na nikiongeza pikipiki ya pili, sababu hata babangu mimi leo hii ametoka sehemu moja, yupo pale ana maduka mawili, kazi ya bodaboda hii. Nakumbuka wakati mimi nasoma, yeye alikuwa amepambana na bodaboda ya bosi mpaka akapata zake mbili, zeni akaweka duka la kwanza la baskeli, akaua, akaweka duka la nguo, duka la mabegi. Kwa hiyo amefanikiwa kutokana na bodaboda. Kwa hiyo mimi malengo yangu yani nafuata nyendo za babangu jinsi alivyopita. Kwa hiyo malengo yangu mimi nikiongeza kitu kadhaa tu kwenye bodaboda, zeni kuna manake so mara moja au mara mbili kwamba da nina mawasiliano mjini petu pale da, manake mjini petu si da. Yeah, mjini petu pale kuna mizigo inabidi nibebe, mingine atanisaidia wife, atasambaza kwa mkopo. Kwa nini mimi mwenyewe faza ananifanyia mipango ya mlango wote ule pale sokoni pale. Ya nitaweka kitu, lakini kwa sasa hivi sija plani nini cha kuweka.
Bana, hongera sana na Mungu akusimamie kila kitu kiende sawa, au sio?
Amin.
Bana, mimi nashukuru kwa time yako, lakini katika kazi yoyote lazima kutakuwa na challenge. Katika hii kazi ya boda boda challenge yani kubwa sana, changamoto inakuwa ipi?
Askari na kikubwa sana kuharibika kwa pikipiki. Sababu kutokana na hizi pikipiki tofauti na pikipiki yoyote ile, sababu kitu ambacho kitauzwa kwenye saleji labda kitauzwa 2000, ukija kuulizia huku zaidi ya 5000. Kwa hiyo changamoto, pikipiki ikiharibika lazima umize kichwa, na inabidi kabla bado pikipiki ijaharibika, we mwenyewe inabidi ufikirie jinsi gani unaweza kupambana na changamoto hizo ambazo zikikutokea huko mbeleni. Manake mwanzoni si inakuwa labda mpya mpya, haiwezi kuharibika. Kwa hiyo inavyofika mbeleni ndo inaanza ukasema kitu hichi kimeharibika, kitu hichi kimeharibika. Sasa ukiwa kama mtu wa bata sana wakati upo na mkataba inakuwa unafeli. Ukiwa kama mtu wa mambo mengi sana unakuwa unafeli. Kwa hiyo inabidi upunguze vitu fulani, unaongeza vitu fulani.
Nakubali.
Yeah.
Bajeti nini tunaweka fresh?
Bajeti, kodi ya meza inakuwa lazima unapotoka nyumbani, kodi ya meza inakuwa lazima, unaacha kodi ya meza. Ila sasa kwa ukitaka kufanikiwa, kama ukiendesha pikipiki ya bosi kwa siku ukipeleka 6,000, ina maana kwamba hela yako ilikuwa labda tuseme maximum unapata hela nyingi, unatia pikipiki bosi unamwekea na hela nyingi inabakia kidogo. Kwa hiyo kama ukiweka labda mkeo ukimpa 10,000 sijui shilingi ngapi kwa siku, kwa hiyo kama umebeba mkataba itabidi upunguze, unapunguza. Na hilo kwanza unavyobeba mkataba unamshirikisha kwanza, kama una familia yako unaishirikisha ili wajue kabisa kwamba Ana jukumu.
mzee ana jukumu.
Kwa hiyo kodi ya meza kama ulikuwa unaacha 7,000 afu kwa siku kwa unaacha kwa ule mkataba kwa unaacha 4,000, unakuta tu chochote kile mnakula ili mambo yaende, sababu si mwisho wa siku ukija kutoboa mnakuwa mnakula vizuri, hela kubadilisha mboga na hela kubadilisha kitu chochote kile na kubadilisha maisha yenu.
Yaani kama sasa hivi kwako wewe nyama zinaliwa, maini nini fresh na matunda
Kawaida kawaida sana.
E bana, mtazamaji wa OSTV Tanzania, umepata inspiration moja kali sana. Kama wewe kijana unapambana, pambana sana. Kama unatangaza, unaimba, unapiga michongo yoyote ile, inawezekana. Kikubwa nia. Jamaa ametugaia nguzo kama tatu hivi, mimi nimeziklem kama mbili hivi. Ile hard work, afu pia usisahau kumuomba Mungu. Mungu ndo kila kitu, au siwe? Usikatishwe tamaa, changamoto ni nyingi, lakini inawezekana. Hivyo inspiration umeipata kupitia OSTV Tanzania. Mshikaji wetu anakimbiza na boda boda, ametuambia kwamba chuma lilikopo la watu, sasa hivi yeye analimiliki, alafu maisha yamenyooka kiroho safi na mambo yanaenda. Mimi naitwa Mohawa Hunter. Sharo sana kwa director Faisali, amekamilisha kila kitu kimekuwa vizuri kutokea Magomeni, Mkana Lady aka Mtwara Gas City aka Korosho Lendi. OSTV tunakausha hapo. Kama kuna kitu umejifunza, bandika comment hapo chini, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Sharo sana kwa wanangu wote, Kanali Secha, Nikolazo na nitajie jina D Nation, kama jina itakawa kutoka hivi. Hawa wanangu niko maskani yao, au sio? E bana, till next time.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.